Hii mwaka ni vizuri, yes, ijaenda sana, lakini ni vizuri ujue ama uchague vizuri ama upange vizuri marafiki zako. Sababu nimekuja kufanya uchunguzi mingi nikaona, by the way watu wengi hatunanga marafiki. Unaona, watu wengi hatunanga marafiki wale unaweza sema ni rafiki wa dhati. Pengine kwa marafiki wenye unafikirianga ni marafiki 10, mmoja ndio rafiki yako, hata wewe mwenyewe unajua huyu ndio naeza, hatuwezi kaa hata kama hatujaongea. Ukiwa na kashida huyo tu ndio unaambia, pia akiwa na kashida anakucontact. Yaani kuna yule rafiki unasema ndio rafiki. Unaona, yule rafiki wako. Nimekuja kuona marafiki wengi ni tuassume kwa kanisa, unakuta marafiki wengi wenye mnaendanga nao kanisa, wewe unafikiria si ni marafiki, lakini wacha nikukumbushe, si rafiki zako, ni church friends. Okay? Kwa sababu wakati wote ukiwa kwa hiyo church ndio mna interact, mnaongea na mnaongea tu mambo ya tuseme mambo general, lakini ile siku utahama hiyo church, wewe na hao marafiki zako mnapoteana. Kwa sababu kitu ya kwanza mlikuwa nini? Church friends, right? Kuna wale watu mnakuwa marafiki kwa sababu mko kwa biashara. Maybe mnafanyia biashara place moja. Okay, mnafanyia biashara kwa mahali pamoja, mnafanya pengine biashara zinafanana, mnakuwa mnashinda pamoja. Kwa hivyo vitu mingi mnafanya almost the same. Unaona? Lakini si rafiki yako, si marafiki zako. Together? Mnafanya kazi pamoja, mmeajiriwa pamoja, si nyinyi si marafiki. Nyinyi ni marafiki wa kazini. Tuko pamoja? Kwa hivyo, kila mahali, hata kwa majirani, unakuta uko na marafiki majirani. Lakini ukweli ni kwamba si rafiki zako, ni kwa sababu ni majirani. Siku yenye utahama, ndio utajua si marafiki. Kwa sababu gani? Wakihama ni hivyo, connection yako na wao imeishia hapo. Sababu ile kitu ilikuwa inawaconnect kwa sababu mnakaa pamoja, mnakaa kwa estate moja, mnakaa kwa apartment moja, unaona? Same. So unakuta vitu mingi tunakaa na marafiki wenye, yani tunafikiria ndio marafiki, lakini the reason si marafiki kwa sababu mnafanya kazi pamoja. Kila mtu sasa mkitoka kwa biashara zenu, mkitoka mahali mnafanyia kazi, kila mtu anaenda zake. Tuassume umebadilisha kazi, ukaenda hata ukaweka kazi yako mahali pengine, au marafiki mnapoteana. Are you getting my point? So, nilikuwa nasema yule rafiki ni vizuri uombe Mungu. Hata mi naomba Mungu hii mwaka ya 2026 nataka genuine friends, very genuine friends. Sababu of course niko na moja. Niko na mmoja na tunashindanga tukiletana letana tu. Tunashindanga tukiletana letana. Mara oh, hutaki kunipigia simu, nakata simu. Tuna nini? Yeah? Lakini hii mwaka niliamua kuwa a good friend. Na nikajua being a good friend, kwa nikitaka good friends I have to be one. Pia mimi nafaa nikuwe a good friend to someone. So marafiki wangu wote wenye nimeamua kukua nao hii mwaka, pia kama wao wamedecide we are going njia moja, I promise you tutasonga. Kwa sababu najua hao marafiki wenye nasema sasa kama marafiki, si marafiki wa kazini, si church friends, si neighbor friends, ni friends wenye hata hatuendi church moja, hatuishi mahali pamoja, yani mambo mingi hata hatufanyi kazi mahali pamoja, kila mtu anafanya, mmoja anafanya, mwingine anafanya, mwingine anafanya mahali fulani, tunaishi far. Lakini at the end of the day unakuta kila wakati unakaa ukimjulia hali, unaendelea aje, saa zingine we I need 5K, I need nataka kakitu, nimesota kiasi, kuna mahali nimefinyika, kuna hivyo stuff. Mara oh, kuna mahali nilikuwa naona kama hakuendi vizuri, unaona aje tuwaindia twako nini, tunasaidiana hivyo. So si ndio? So hii mwaka omba Mungu akupe marafiki. Sababu kuna wengine unakaanisha na marafiki unafikiria ni marafiki, lakini ni wasaliti. Ni wasaliti. Wanakusaliti asubuhi na mchana. Wale watu hawataki kuona hata kama ni kitu gani umefanya. Yaani wanaona ni wao wanafaa wakuwe wamefanya, si wewe. Yaani ni ile wana, ni kama kukudharau, niweke hivyo, ni kama tu madharau fulani. Wanaona sasa tuseme kuna kitu umefanya, sasa wanaona ni wao wangekuwa wamefanya hiyo kitu, si wewe. Na ni marafiki. What kind of friends are those? Huh? Marafiki ni kukomplimentiana. Ah, ukiona nimevaa vizuri hiyo siku niambia, "Hey girlfriend, you look good."
Na mimi pia nikwambie, ukifanya kabiashara kako nikipitia hapo nafurahi, nakwambia, "Hey girl, huh? I'm happy for you." Huh? Unafurahia huyo mtu. Pia kama uko na kaidea kengine kazuri, peana, pea rafiki yako, tusonge, tukuanishe. Lakini si wale marafiki mtu anajifanya ni rafiki ndiye ashinde hapo kwako, akikuja hapo kwako ashinde akisema, "Oh, ati niliona hapo kwake hiyo biashara, yeye si yeye angefaa kuwa hapo, lakini naona kama mimi ningepewa hiyo biashara ningeifanya." Hiyo ni rafiki, eh? Kama ni mimi ningekuwa nimefanya hapo kwenye ameajiriwa, ningekuwa hivi na hivi na hivi. Si wewe unaajiriwa hapo, si wewe umefanya biashara yake, furahia yako na ya furahia yake. Lakini au marafiki fake, unaona, au pretenders, marafiki wa kupretend, omba Mungu akuondolee, baki bila, baki bila, nakwambia ukweli, baki bila rafiki. Sababu kama ndio marafiki wamekufunika hivi, unafikiria uko na mafriends, hauna marafiki. Kwa hivyo omba Mungu sana akupe marafiki wenye ni wa ukweli, wenye wanaweza simama wakutetee saa zile hauko, wenye wanaweza furahia progress yako, wenye wanaweza furahia success yako hata kama hauko. Sawa sawa, hata kama hauko hapo wanaifurahia, yani they happy for you. You see? Marafiki mwenye saa zile hata ukiwa umefurahia, mnafurahia pamoja. Saa zile unalia, mnalia pamoja. Sawa, lakini au marafiki wa kujifanya, mtu akikuja kwako saa zingine, unajua kuna ile wakati unasikianga uko down sana, unapata rafiki sasa hapo wewe, sababu uko na rafiki unaanza kuongea ni kama kasuku, ni kama redio iko na makaa mpya, ukijitoa, ukijitoa, ukilia, ukifanya, sababu unafikiria uko na mtu wa kuambia, sababu unafikiria ni rafiki. Ukimaliza tu hivi, anaambia huyo mwingine, anaenda anaambia, "Hey, kwanza alikuwa analia, kwanza vile nilienda hapo kwake, kwanza vile nilifanya, nikaenda paka nikamsaidia hapo kuosha vyombo, sijui zilikuwa mingi hapo, paka sijui kila kitu takataka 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 ha." Anakuanika, anakuanua, anakuanika, anakuanua, na hizo ni rafiki. Sasa hao marafiki wa cut off kabisa, ikiwezekana kabisa, si tafadhali, wa cut off, kwa sababu au kila wakati au ni wale watu wanakuzuianga hata baraka zako, kwa sababu unafikiria ni rafiki, unaanza kumwambia, "By the way, nilikuwa naona nifanye hivi, nilikuwa nafikiria kwenda huku, nilikuwa nafikiria." Huyo mtu analala hata kuomba bila nguo. Kuna pia wachawi wa maombi, analala kukuombea bila nguo, hiyo nini yako isifaulu, hiyo deal yako isiivane. Na wewe unafikiria ni rafiki, alafu unasema, "Hey, huyo ni prayer partner, wacha nimwambie tuombee kasafari niko nako, nataka kuni visa, nataka kufanya, kuna ka project nataka kuendesha sijui wapi." Anafunga hiyo baraka ukifikiria ni rafiki. So before uamue sasa Florence ni rafiki yako, mchunguze, omba Mungu sana akurevealie huyo Florence ni nani, okay? Ndio na wewe pia ukuwe rafiki mzuri. Ukipata rafiki mzuri na wewe ukuwe mzuri, safari itakuwa rahisi. Hii rafiki ni tamu. Kukuwa na rafiki ni tamu. Yaani rafiki anakujali, mzigo yako inakuwa yake, furaha yako inakuwa yake, kilio chako kinakuwa chake. Mtu anasikianga vizuri sana. Mtu anasikianga vizuri. Mwenye ana hizi machozi tu za nini? Zenye sijui ni za chura. Yaani au marafiki kwanza mi personally siwataki marafiki wa aina hiyo. Naomba Mungu hii mwaka ya 2026 marafiki wapya, marafiki wenye wakuwa ukweli. Kwa hivyo wenye utaniona nao hii mwaka, yes, nitakuwa nimewachagua na Mungu ananisaidia, na pia mimi nataka kuwa good friend kwao. Sawa sawa, nawapenda bado. God bless you. Mwah, mwah, mwah.